Hey, mwenzangu Rehema Kiboi, umenitupa sana jamani. Jana ukuwepo, juzi ukuwepo, ulipotea wapi jamani?
Hapa nilikuwepo, ni vile tu sikupata nafasi ya kuingia on air.
Oh, line ilikuwa imejaa.
Line ilikuwa imejaa, lakini nilikuwepo, nilifuatilia matukio yote vile yalikuwa yanaendelea. Alafu tena unajua sasa Ramadhani imeanza, lazima tuwe na pilka pilka, hata sometimes kupatikana itakuwa ngumu.
Hata nimeona kuna shabiki mmoja anasema ati watu wa Saudi Arabia wamepotea kwa sababu Ramadhani imeanza.
Sasa Ramadhani imeanza, kupatikana itakuwa ngumu. Tutakuwa tukipatikana tu kwa muda. Unajua masaa kama hizi sometimes ndio sala zinaanza, so itakuwa ngumu.
Kweli. Na usijali.
Lakini iko sawa. Nataka kwanza ni unipatie tu fursa hii niwatakie Waislamu wote Ramadhan Karim popote ulimwenguni wenye wanasikia wanatutazama saa hizi. And then kipindi imekuwa ni sawa kuanzia juzi nimefuatilia, lakini mimi kuna kitu ambayo hata nimesoma kwa comments, nimeona watu wengi they are not happy about tribal, hiyo mambo ya tribal.
Kweli.
Unajua sisi sote ni Wakenya.
Oh, Kweli.
Sisi sote ni Wakenya. At least let's try to accommodate one another. Unajua si lazima, unajua Mungu alituumba sisi wote. Kabila zilikuja wakati tukisoma Bible vizuri ama tukisoma vitabu vya kidini, kabila zilikuja wakati watu walikuwa wanajenga ule mnara wa Babeli, unaona? So hapo ndio watu ndimi zilichanganywa tu, kukawa na makabila tofauti tofauti, lakini sisi wote ni kitu kimoja, unaona?
Kweli.
So watu wasiogopane kuoa ama kuolewa katika jamii zingine. Mtu ni vile yani ukipenda mtu wewe ndio utajua vile yani wewe ndio utakaa na wewe ndio utamchange kama ni culture yake ama yako, culture zenu zitaoana. Tumeona watu wengi wanaoana kutoka kabila hili na kabila lingine na wana survive na wamekaa miaka mingi. Huyo Rehema ako na bwana. Mi niko na bwana. Niko na bwana, niko na watoto na niko na mjukuu.
Rehema uko mpaka na mjukuu. Hey.
Mimi niko mpaka na mjukuu. Nina watoto. Msichana wangu wa kwanza ana miaka 21. Na niko na mjukuu wa mwezi mmoja sasa.
Wow, pongezi sana.
So watu waache kuona kama ni kasichana wanaona hapa.
Pongezi.
Mimi ni mama mtu mzima.
Actually, wewe ni nyanya, wewe ni nyanya.
Mi ni bibi saizi.
And by the way, unajua hilo neno bibi, Wakenya unajua hawajui kutofautisha kwa sababu Watanzania tunaita nyanya ni bibi. Hapa Kenya nyanya nani bibi ni mke. Hebu fafanua hilo kidogo, kwa sababu unajua Watanzania wanatutazama na Wakenya pia.
Kwa Kiswahili bibi ni grandmother.
Bibi ni grandma.
Unaona?
Aha.
So Waswahili wa watu wa coast, yani like even in Mombasa wanatumia jina bibi, in pwani, in coastal Kenya
Pwani. Bibi kumaanisha grandmother.
Kumaanisha nyanya, unaona? So mimi ni nyanya ya mtu.
Gogo.
So wakiniona hapa nikikuja kutoa ushauri, sikuji kutoa ushauri kama msichana mdogo, nakuja kutoa ushauri kwa yale nimepitia.
Mtaalam, kama mtaalam wa kweli, mtaalam kweli.
Yeah, nimeona, nimeishi sana, nimeona mengi. So I know what I'm saying. Si ati ni kusoma ama nini, I know what I'm saying. So na kuna hiyo tena swala la tall, dark and handsome.
Kweli.
Wenye wamekuwa wakifuatilia kwa wall yangu wameona juzi nilikuwa na hiyo topic ya tall, dark and handsome. Nikauliza wasichana, wewe wakati unakuja kutafuta tall, dark and handsome, just check, look at your father. Is your father tall? Is he dark? Ukiangalia baba yako kisha uangalie mama yako, uulize mama yako, mbona ulimchagua huyu mzee mfupi mwenye kipara?
Mwenye kihara hapa eh?
Atakuambia ni mapenzi aliyokuwa nayo. Unajua zamani tulikuwa tukisema love is blind, lakini siku hizi naona love ya siku hizi ilipata macho. Inachagua.
Au wasichana wanachagua wanachagua mpaka mtu anafikia umri wa amefikisha miaka 35 bado hajapata mtu kwa ajili ya kuchagua. Mpaka kuna wimbo wa Daudi Kabaka uliimba, msichana wa sura mzuri, ni kitu gani nafanya usiolewe?
Ni kitu gani nafanya usiolewe?
Elimu uko nayo, sura uko nayo, lakini bado hujaolewa. Wenzako wote wameolewa, we ukiongojea kupata mwanaume mwenye anaongea Kiingereza. Hao wanaume wote wanapita, unabaki hauna. Wakati rika lako lote likimalizika, saa hizo ndio unakuja hapa kutuambia unataka 35 and above.
Na bado unaweka
Utatoa wapi 35 and above?
Unasema 35 above, niko na watoto watano, awe brown au mpaka unashangaa jamani, uko 35 uko na watoto wanne na bado unachagua brown skin.
Na bado unachagua, utaendelea kuchagua mpaka utaitwa nyanya ukiwa unachagua tu.
Haya, Rehema, tosha basi. Najua watakuingilia kwa comments pale. Lakini ni wazo lako, ni maoni yako.
Mimi huwa sishtuki kwa sababu hiyo ni kazi ambayo lazima tuweke ulimwengu, we set the world into the right track, unaona?
Na lazima pia uambiane ukweli wa mambo. The truth.
Na lazima tuambiane ukweli. Muda wako ukipita umepita. Wacha kukuja kusumbua watu, sijui tall, dark and handsome, sijui brown, sijui black.
Kai.
Ah ah.
Huyo ni Rehema. Rehema, kumbuka, ndiye anatusaidia kuchambua chambua mambo hapa na anasema mambo yake. Kama hutaki kukubali ni sawa, na kama pia unakubaliana na yeye pia ni sawa. Naona wengi wanatuma ujumbe zao pale, wanatoa hisia tofauti tofauti. Kumbuka tuko na Ann hapa. Ann bado yuko hapa na tuko na Ann mwingine, Ann Gadhi pia yuko hapa. Alafu kuna mrembo mwingine pia alikuwa hapa. Nadhani kwamba ametoweka pale. Naona kuna Martin Kion. Martin Kion, habari gani?
Mambo Gidi.
Mambo fresh, vipi?
Poa sana, poa sana.
Niko na Ann Anjongo Akol na Ann Gadhi. Ungependa kuongea na nani?
Nadai huyo Ann Gadhi.
Ann Gadhi. Haya, Ann Gadhi ndio huyu hapa. Hebu ongea naye tafadhali.
Ann.
Naam.
Ni aje, ni aje?
Niko poa, niambie.
Niko poa, niko poa. Nimekucheki hapo, naona unakaa poa.
Asante.
Nimesikia unatafuta mtu ako Gulf, mtu mwenye. Mimi mwenyewe mi ni half caste ya Mkikuyu na Mkalenjin. Unaona hapo tusha match.
Ati hiyo ni tick, hiyo ni tick kwanza, eh?
Hiyo ni tick, eh?
Hiyo ni pita kwanza.
Hiyo ni kura moja already hapo Gidi. Eh? Sasa age unadai mtu ako na age gani ama age is not an issue?
Okay, age is not an issue but 25 to 32, 33 hapo.
Mimi mwenyewe niko 30 saizi. Si unaona sasa kila Gidi. Huyu nishachukua huyu.
Huyu anachukua kila kitu inaingiana.
Bado hajachukua, bado hajachukua.
Nakwambia bado, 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 bado wewe bado.
Gidi huyu nitachukua huyu, huyu nitachukua.
Haya, rusha mistari basi, rusha mistari.
Ann, Ann.
Mistari.
Naam. Naam.
If having you in my life will be just, you just make everything tick in my life. Just look at you, just look at me. We will have beautiful kids. That is one thing I'm sure of.
Na kama siwezi zaa, ina maana utanitupa, sio? Na kama siwezi zaa, ina maana utanitupa.
Siwezi kutupa, but before tufike hapo tutakuwa tume exhaust all the chances za kupata watoto.
Sawa, makubwa hayo.
Eh?
Sawa, ilikuwa unataka mwanamke anakaaje ama
Eh? Eh?
Bwana Martin,
ulikuwa unataka mwanamke anakaaje?
Eh?
Anangoja urushe mistari, anangoja urushe mistari. Ushaona Watanzania wakirusha mistari hapa?
Ann.
Nakwambia wale jamaa.
Of course Gidi, nimecheki Gidi.
Watanzania wakiingia hapa, utaibika. Wale jamaa wanarusha mistari, wanaongea, hawapatie hata mwanamke nafasi ya kupumzika kwa sababu anarusha mistari baada ya mistari.
Mistari, mistari. Rusha mistari kwa Ann ili umpate. Twende kazi.
Ann, nimekucheki pale, niko sure tutaelewana. Sura naona uko sawa kabisa. Tabia nahofia pia, tabia tutaangalia hiyo pia, lakini sasa kitu yenye naweza omba, you just make my day. Just let me be in your life.
Home ni wapi?
Home ni Nakuru, but nimelelewa Thika.
Nakuru wapi?
Unajua Elburgon?
Uh-huh.
Yeah, exactly. That's where I come from.
Okay. Sawa.
Yeah. Unadai aje sasa tuingie inbox ama?
Gidi,
Eh.
acha nimpe nafasi, akishindwa nitakwambia.
Gidi, nilikwambia.
Unajua we, by the way, unajua Ann, wacha nikwambie siri moja kabla hata mwingie inbox eh. Mimi nimekuwa huko Elburgon eh. Huko Elburgon unajua utaolewa na kondoo eh. Unajua hiyo? Eh, kondoo huko mnaolewa na kondoo, si ndio?
Okay, Nakuru najua though mi
Gidi, nilitoka huko like 20 years ago.
Ah, hata kama
Nini Gidi unataka kunichomea nini wewe? Unataka kuchoma bet?
Sijachoma, beti imeingia, beti imeingia.
Eh?
Nasema tu ajue hivyo kwa sababu hiyo ni mila na desturi, asichukulie ni kama Hiyo ni mila na desturi.
Exactly.
Haya, kwa hivyo beti yako imeingia goal goal. Umeingia goal, Imeingia goal goal.
Aishaingia hii.
Kwa hivyo haya, hebu mpatie inbox yako ili akutafute pale. Inbox yako ni gani?
Ni Martin Mwangi.